Chochote ambacho kinaendelea kibaya between us, na ndio maana ukaniona nao. Cha kwanza, cha pili ni kawaida ambavyo kama ningeweza kuogelea tu na mtu mwingine.
Okay.
Yeah.
So unakanusha kwamba hakuna mahusiano baina yako?
Hamna kitu chochote.
Lakini mwanzo zilivuma hizo tetesi.
Of course zilivuma, lakini mimi kama Linah sijawahi kusimama nikasema this is my guy, wala yeye hajawahi kusimama akasema this is my girl. Kwa hiyo hizo ni zinabaki tu kuwa rumors. Yeah.
So kwa upande wako Harmonize aliweza kurejea nchini Marekani na sasa hivi ana mpenzi mpya. Lipi ambalo unaweza kuzungumza kwa wifi yako mpya?
Yeah. Kwanza jamani, wifi yangu nimemkaribisha kwa nguvu zote.
Eh?
Nimempenda, ana vibe, yuko fresh. Yaani utasema Mtanzania.
Ndio.
Yuko fresh. Sisemi kwamba waliopita hapana, lakini ndo kaka yetu. Kwa hiyo sisi tuko pembeni, sisi kazi yetu kupokea. Kwamba okay, sawa ndo huyu wifi, sawa asante. Basi kwa hiyo all the best kwao. Kwenye masuala ya mapenzi huwezi kumpangia mtu, huwezi kumuingilia mtu. So me I'm just happy.
Umekaa na Piana kwa muda gani na umeona yeye kwa upande wako ana kitu gani cha tofauti tofauti na wanawake ambao walipita kwa Harmonize?
Sijakaa naye, nisiwe muongo. Sina mazoea naye, hata sijapata wasaa wa kusalimiana naye, ila nimemuona tu kama wengine wanavyomuona. Kwa hiyo mimi nimempokea kama wengine walivyompokea. Nimempokea kama mashabiki, kwa sababu mashabiki hawajamuona wala hata hawajakaa naye, lakini wamempokea. Kwa hiyo mimi nimempokea fresh, yani kwa sababu kaka ameshapenda. Hamna cha kufanya.
So far.